Nilivyokumbushwa kwamba ulishiriki siku ya huduma kwa mteja na ukaahidi utakaa nao, sasa ni lini? Mimi nikamwelekeza katibu wangu aandae barua ya mwaliko. Sasa namwelekeza aandae, lakini niko naye mimi. Do you get that picture? Hatuko hapa mkoani, yani nimekumbushwa nikiwa niko kwenye safari zangu huko nje ya mkoa. Sasa mzigo mzito si unampa Mnyamwezi. Kwa hiyo mimi nikamwambia tuandaa barua ya maelekezo na siku ya kukutana. Sasa yeye anaandaje? Maana tuko kwenye gari hivi. Kwa hiyo akapiga simu kwa PS aliyoko huku nyuma aandae barua hiyo na saini iwafikie wadau hao. Sasa mimi nilivyokuzwa, na nadhani wengi mtakubaliana na mimi ndivyo ilivyo, ukiwa na kiongozi wako, yani unayavaa yale ya kwake, kutoka kwenye kauli zake, kutoka kwenye matendo, kutoka kwenye mavazi wakati fulani, na kwa lugha nyingine unaweza ukafanya kitu wewe kwa niaba yake, alafu mtu asigundue kwamba hichi kitu kimefanywa na mtu tofauti kwa sababu ya zile composture za huyo kiongozi. Sasa hawa jamaa wakataka kuvaa, lakini wakawa wamekosea, na hicho ndio kinachonifanya sasa niwaombe radhi. Sijawahi katika historia yangu, pamoja na kwamba naitwa mwanajeshi, kuna wengine wanasema ulitakiwa uwe padri, sijui uwe shehe, I don't know wananiangaliaje, kuwa na maneno makali hata kama nimekasirika, yani ndo niko hivyo. Lakini pia kuwa na sura inayoonyesha ukali, ingawa inawezekana sura yangu ni ya ukali, sasa sijui which is which. Kwa hiyo wakayachukua maneno yangu kiutofauti, na utofauti huo nimeuona. Yani wao walikuwa wanaangalia kazi yangu na sio ya sasa, pia wakawa wanaangalia kazi yangu ya huko nyuma, mwanajeshi. Kwa hiyo maandishi yao yakawa ya kijeshi jeshi mule. Ukiisoma ile barua, kwa sababu nilivyorudi nimeisoma nikasikitika sana. Yani nawataka, what is it? Kutaka yani ni sio lugha ya kiongozi na watu ambao hana direct access nao ya kuwataka. Make nyinyi ni wadau. Mtu ambaye anaweza kumwambia anakutaka uje sasa hivi sio nyinyi. Nyinyi wenyewe mnawajua ni watu gani. Yaani hao sio nyinyi. Nyinyi inaweza ikawa sema naomba tukutane, au ningefarijika kama tutakutana, au ingependeza kama tutakutana. Lakini nawataka, yani hayo naweza kumwambia rasi nakutaka njoo hapa, RPC nakutaka njoo hapa, lakini sio nyinyi. Sasa nilivyosoma lile neno nawataka nikasikitika sana. Na kwa sababu ilishakwenda nairudishaje? Nikasema nikikutana na nyinyi nitawaambia kwamba ile haikuwa lugha yangu na sijawahi kuwa na lugha ya namna hiyo, ila walibeba ile uhalisia wangu wa kazi, wakafikiria ndio nilivyo hivyo, wakaandika hivyo hivyo. Sasa na hili liwe somo kwa sisi wengine kwamba ukikaa na kiongozi, hebu msome tangu anavyoongea, tangu anavyokula, kama unapata bahati ya kumwona akila pia, tangu anavovaa, tangu anavyotembea, ili ikusaidie akikuagiza ufanye vitu vinavyofanana na huyo mtu.